Mwalika mtumishi wa Bwana Elisha. Amen. Atulishe neno kama Elisha. Amen. Si unajua mgeni njoo mwenyeji. Amen. Ni rafiki yangu sana na ni ndugu yangu pia. Amen. Watu tukikutana katika fellowship ya mapasta, sisi huwa ukaa huko kando. Amen. Rafiki yangu sana. Eleye, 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 eleye.
Ata nkuti layiok
Wake up, wake up.
Amu keji oshi
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ilaitayioki ena Esipia oloisir lolaleng. Nepik olarasi encheshu. Erikwayoki kulikae.
Karibu.
Eitalanakanai.
Haya, wasalimie Kimasai na whatever. Haya.
Bwana asifiwe.
Na, hata mimi na mimi nikae. Haya, sawa.
Bwana asifiwe. Sema ekida Yesu. Sema ekida Yesu. Bwana asifiwe. Unajua Yesu ni mzuri. Anaokoa kile hakuna kiwe kiko. Tuseme amina. Anaokoa kile hakuna kiwe kiko. Kile ambacho watu hawataki, hiyo ndio anaokoa inakuwa kitu kizuri. Amen. Yeah. Bwana asifiwe. Brother, usiwe na haraka na mic. Mimi ni mhubiri bwana. Hii mic hii mambo. Bwana asifiwe. Mimi nimechoka injili bwana. Bila mic. Na sijaumwa na hapa. Maana hii ni gift mimi nilipewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona mic kama hakuna mtu anaweza. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Elisha Kalale, anatoka mimi anapenda Yesu. Hebu rudia. Ile Elisha Kalale. Ongea mwisho hiyo. Hawajasikia, si nimekwambia. Bwana asifiwe. Hii ni ya Kalale ile ilikuwa kule. Lakini Yesu amefanya kuwa kitu. Bwana asifiwe. Leo mimi hata hapana hubiria wewe, nimekuja tu kukusalamia. Bwana asifiwe. Mimi amependa tu nyinyi bure. Bwana asifiwe. Yeah. Manake Yesu alitoa mimi mahali ambavyo nikikupa ushuhuda wangu hata tutatoka hapa kesho saa 10 ya usiku. Bwana asifiwe. Amen. Yeah. Sasa kuna mambo mengine ujue Mungu anaweza. Wakati unasikia mhubiri pasta wako anakuambia vitu, wewe unaona kama ni mchezo. Mwambie jirani yako usifikiriange kila kitu ni mchezo. Mimi nakuja kukwambia habari ya pasta wako. Huu pasta wako ndio Mungu wako. Kama wewe hujui jua leo. Bwana asifiwe. Ya, mimi hapana hubiria watu, mimi si washirika wangu. Ni unashirika wa pasta. Kama wewe hapana sikia pasta, sasa Masai atakuja kukuhubiria nini? Sasa kama wewe hapana sikia pasta wako anakuletea mabaya kwa shida, wewe unafura ati kwa sababu ya sadaka shilingi 50 kwa shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mafuta inatoka kwa ndevu ya Haruni mpaka chini ya magoti, ni huku si kwangu. Hakuna mafuta inatokanga kwa mgeni, inatokanga kwa huyu ije kwangu kwako. Sasa wewe kama wewe hapana sikia kile anakuambia, hata mimi nikakuwekea magoti na miguu juu hakuna kitu. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona kuna wasichana wako hapa hawapati vijana, maana ni waizi, wanakula fungu la kumi. Ukitaka kujua mtu mokora kanisani, angalia kuvaa kwake. Ukitaka kujua mshirika mtukutu kanisani, angalia vile anavaa. Wacha kuruka na kutoa jasho, hata walevi wanarukanga.
Wako na shida ile zaidi ya kile mimi nilikuwa nayo. Mimi nawajua wako church mpaka kwangu mpaka kwako kwa mwingine pia. Bwana asifiwe. Sasa mimi sinanga habari nzuri na wale wakora wa kanisani. Sinanga habari nzuri na wao. Kwa hivyo hutanipenda mimi kama unajua wewe uko katika kaliba ya wale wanaibia wengine. Bwana asifiwe. Maana si mzuri kuwa msichana umekuwa, kuna msichana nimeona hapa alikuwa anarukaruka hapa. Sasa mimi nauliza bado unasoma ama umepata mchumba ama hakuna? Nilikuwa karibu nimuulize, kurukaruka kote mpaka damu jasho inamwagika na unaiba sadaka ya 50, utapata Bwana lini? Bwana asifiwe. Sasa haleluya. Sasa mimi pastor sina ujumbe wa mtu mwizi, niko na ujumbe wa mtu mzuri. Bwana asifiwe. Ya, maana kanisa haiwezi kuwa kitu kizuri kama wewe unaiba sadaka. Hakuna maendeleo kwa kitu ambacho watu watolei Mungu. Bwana asifiwe. Ya. Ona vile mnaruka mpaka Mungu mwenyewe anakubali, anasema these people are blessed. Vile tu mnaruka. Mungu tu ameshakubali anasema mimi anakaa hapa anaambia mimi sasa hawa ama nitawacha tu hivyo maana tayari nimegusa mbingu. Bwana asifiwe. Ya, ni mzuri kugusa mbingu na pesa yako pia, sema haleluya. Sina ujumbe mzuri. Atukija uniambie ati ule pastor alikuja hapa akatuhubiria sadaka na wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi. Wewe ndio unafanya watu wa kanisa hii wasiolewe, maana wewe ni mwizi. Ni wewe. Si pastor, ni wewe. Pastor anakuambia tufunge, tuombe, tuombee wasichana wote wa kanisa wapate mabwana. Wewe ndio siku hiyo unakula chapati tatu na mayai nne. Ndio maana unaona mtu ameolewa, hajaolewa kuna kitambi. Muulize jirani yako, mwambie kitambi imetoka wapi na huna bwana. Uliza yeye, kitambi imetoka wapi na wewe hauna bwana? Kitambi imetoka wapi? Mbona nywele yako inang'ara na hujaolewa? Ama wewe fanya hivi, ama wewe sema
Sema
Hapa naambia mtu ati sadaka shilingi 50 nini? Kuja na sadaka shilingi 500 wacha wakora. Na wewe unaenda kwa saluni unapeana 500 unakuja kanisani na shilingi 10 wewe una wasimu. Kuja uniambie ati alafu wewe unaenda na 500 kule unakuja kwa Pastor John unamwambia niombee nipate Bwana. Wewe atakupata Bwana, wewe atakupa vipi? Na wewe hujui kugawa. Lazima ugawe mapato yako na Mungu. Sema haleluya. Ya, Mungu ndio akubariki, lazima ugawe mapato yako. Hata kinyozi ukienda unajipima, mimi Mungu mahali gani Mungu anataka nisimame nafasi katika nyumba ya Bwana, unagawa. Bwana asifiwe. Dada, hata ukikwazika mimi sina shida na wewe. Lakini sasa hata ukikwazika mimi si hebu niangalie mimi. Bwana asifiwe. Si wale mapasta unasikianga, si wale mapasta unasikianga ati wanabembeleza washirika ati kwa sababu nitakupigia simu, shetani ashindwe. Sio hivyo. Kaa pale unaoa mke tena mwalimu, na mimi sijaenda hata standard 3. Unaniangaliaje wewe? Wewe unaniangalia vipi? Bwana asifiwe. Mimi nakupatia true real ya Mungu. Kama wewe ni mwizi wa kanisa, huna maana katika kanisa. Mimi nakueleza una nini? Maana pasta wako anasikia. Ya, maana wewe ndio unafanya watu wasiende mbele.
Bwana asifiwe. Ndio maana unaona vijana wanaruka hapo wanatoa jasho, hakuna mtu hata.
Kwanza wale wa makanisani ndio walewe kabisa. Hata heri wale wa pombe. Why ni mwizi? Anointing inatapiwa. Bwana asifiwe. Ukitaka huyu msichana upate kijana huyu hapa. Huyu ni msichana. Unapanda mbegu kwa pasta wake. Nani anamwambia pasta 10,000 ndio hii dadi. Niombee nikapata kale kama mrembo. Na pasta Sema hapa hakuna amen. Hapa hakuna amen maana
Sema ya!
huo ndio ukweli wa mambo kabisa. Baraka ambazo hautagharamikia si baraka. Bwana asifiwe. Hata mke kama unaoa kiholela holela hawezi kuwa mke. Ndio maana unakaa machokora wanajaa pale Kanantawa wanasumbua kina Njoo. Maana wewe ndio unazaa kwa sababu hutaki kutii Roho Mtakatifu. Mungu anakuambia hii tabia wacha, wewe unakataa. Wewe mama uko hapa na umeolewa na mlevi na mlevi haokoki. Jiulize kwa nini bwanako haokoki? Maana wewe mwenyewe ndio mlevi, si yeye. Si yeye mlevi, wewe ndio mlevi.
Mlevi, maana wewe kama
Hata afadhali huyo mlevi kuliko wewe ambaye uko kanisani. Wewe hata ni bure kabisa. Wewe ni bure. Yeye anakupatia pesa badala ukuje upande kwa miguu ya mitume, ndio Mungu amguse ule mtu amleta kanisani. Wewe ndio unaenda kwa saluni. Tengeneza kichwa yangu. Kwani unatengeneza kichwa mlevi?
Hebu inua mikono sema hiyo haipendezi. Lakini niko sawa. Sema haleluya.
Ndio maana tunabeba makorokoro kanisani, si watu. Ndio maana unaona pastor anahubiri jasho ya kutoa pesa shilingi 50. Imagine badala usikie pastor anabadilisha channel akiongea hapa utoe 100. Wewe unakuja hiyo hiyo 50 anahubiri ndio unatoa. Jamani, angalia jirani yako mwambie, hebu angalia mtu na jicho moja alafu ufunge moja. Angalia mtu na jicho moja hivi, alafu funga moja alafu sema, angalia alafu sema,
Sema haleluya.
Hakuna vile mlango wa Baba itafunguka kwa kanisa kama watu kila mwaka ni sadaka ya shilingi 50. Wabarikiwa. Wacha niwaambie kanisa la Jerusalem, nyinyi mmebarikiwa. Lakini shida yenu, nyinyi ni wasikiaji lakini si watoaji. Mmebarikiwa. Kama ni vipawa vya kuhubiri mmepewa.
Kama ni vipawa vya vyombo mmepewa. Kanisa mmepewa.
Nyinyi ni wagumu kuliko mkia wa ngiri. Bwana asifiwe. Hata pasta wako akialika mhubiri hapa, hufai kuacha pasta aitisha sadaka ya kupatia pasta. Mnasimama na elfu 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 elfu, unamwambia yule Asha, yuko wapi Asha? Asha yupi yule? Yule kule. Yule anahangaika na watoto kule. Hata kazi yake ni kuhangaika na watoto kanisani na pesa. Sasa mnabebesha mtu shida ambazo ni yenu, mnabebesha pasta. Pasta ndio anaomba, pasta ndio anarauka kanisani, pasta ndio anafunga. Alafu wewe ndio unajua kuongea pasta wako. Sasa nauliza mimi nimekuwekea mkono ubarikiwe, wewe tena unaenda unaniongea. Sasa unaniongea na mimi bado niko pasta. Si hiyo ulimi yako ikatwa katika Sasa unajua unaniongelea vibaya na unakuja hapa. Sasa mimi nitakufanya nini? Sio ulimi Mungu haikati. Unajua mimi naitwa Elisha. Na Elisha alikuwa ananga maneno mazuri kwa Elia. Kwa hivyo hata ikiwa nimekuudhi wewe udhika tu, lakini Jumapili huja kanisani. Si useme amina. Bwana asifiwe. Sasa nikupatie sasa ni mseme na pesa si. Kuna neno mimi napendanga katika maisha yangu. Nasema mimi nahubiri hiyo naimbanga kwangu kanisani. Na mke wangu najua si kabila yangu, ni kabila ya neema. Sema amina. Mimi mbarikiwa, unaniangaliaje? Hebu niangalie mimi chini na juu. Hapana fikiria bado mimi nalala chini ya miti. Hiyo ni ushuhuda mimi nakupa. Mahali Mungu amenitoa na sirudi huko. Bwana asifiwe. Yeah, huko siwezi rudi kabisa. Kwa sababu nilijua siri ya kutoka kwa shida ni utoe baraka kulingana na vile Mungu amekupatia. Kwa moyo wako. Sema amina. Huwezi kutoka kwa shimo kama wewe utoi kile Mungu amekupatia kwa roho safi. Sasa pastor anatoa jasho hapa, wewe unaona kama ni kama pastor. Yule ndugu alikuwa anaongea hapa, mzee yuko wapi? Yule. Wacha iwe urembo wa baba ya pasta wako uchangie wewe yeye kuwa mrembo. Usiseme tu urembo na wewe uchangie. Hapana sema na wewe hapana Leo ukienda kwa makanisa ya Wagalatia, waambie yale makanisa wasimame na wewe, ndio Mungu aachilie baraka zao kwao. Hakuna baraka inakuja kwa mtu kama wewe hujapokea yangu. Baba, haikuji, wacha nikwambie. Haikuji, hiyo tusidanganyane kabisa. Lazima ugharamike ndio baraka ifanye nini? Ikuje. Wewe ni mgumu kuliko mkia ngiri. Nani anajua ule mnyama anaitwa ngiri? Anafuatwa na simba kwetu. Ngiri anafukuzwa na simba kwetu, anaingia kwa shimo, anaacha mkia imesimama hivi. Simba anapita na yuko hapo ndani ya shimo. Hao Wakristo wengi wako kama hivyo. Wagumu, hata maji ya kukunywa ni shida. Ndio maana unaona nimegusa dada yangu nywele, anaona kama ni dhahabu. Huyu ni pastor mama. This is the blessed man of God. Amen. Hii mkono haijai laani mtu, unaona hii? Hii mkono haija, mimi nimesimama. Wewe. Mwanza wewe ni kijana ama ni msichana, ni mama? Wewe ni kijana? Ya? Tunaongea na wewe. Wewe ni kijana? Tafuta mume, ukipata kwa hii kanisa uniite kwa harusi yako nikuje nikubariki. Wewe unashtuka. Mimi sistuki. Bwana asifiwe. Mimi nilitolewa na Yesu kwa miti, na mimi sita wangu washirika wangu kwa miti, na watoa kwa pesa, wanakuja kunibariki na mimi nabariki watoto wao. Tuseme amina. Kwa kanisa yangu nafunganga kijana wangu wa chamani wangu wa vijana wa kwanza nilifunga harusi Mumeru na Mgiriama kutoka Marafa. Nani anajua mahali panaitwa Marafa? Leo ameenda Marafa. Nani anaonaje? Hii imeenda Marafa, kachukua bibi na magari matatu. Kapatia Meru, nikamwambia shika bwana. Oa bibi bwana. Yesu anakupa neema. Tuseme amina. Wewe ni mgumu. Pastor John anakuhubiria, wewe unaona kama ni mchezo. Unaambiwa badilisha mpaka kukula. Unajua pastor, tunaenda mahali ambayo tutahubiria washirika mpaka mavazi mubadilishe kuvaa mavazi. Unajua? Hata mimi nashangaa tu mtu anavaa dera kanisani. Kwani hapa kwani kuna Waswahili hapa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But my ndugu yangu, my brother, I'm very to say that. Lakini vile mimi naona umetengeneza hii kanisa, hii kanisa haifai washirika wa hii kanisa wavae dera wakija kanisani. Vile hii kanisa iko. Unaona vile kanisa hapa chini iko. Ufai kuja kanisani na nguo unavuta chini. Wewe utakufia hapa kuletea aibu ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Lazima ufae kama mtoto wa Mungu. Ukijua unakuja kwa nyumba ya baba yako na kile chako unatoka naye katika. Kuna watu hapa leo wanatoka na baraka zao hapa. Leo. Leo. Wacha nikwambie muujiza wa kwanza. Shukuru sana mimi nimekubali kuja kwa pasta wako, nikuje kukuhubiria. Mimi mapasta siendagi kwa mapasta kwa makanisa. Huyu pasta wako ako na kibali kubwa sana kwangu. Mimi siendagi kwa makanisa ya mapasta. Mimi siendangi kabisa. Hata sijui huyu alinipa simu gani. Kamuuliza tukimaliza ibada. Bwana asifiwe. Huyu mimi nasema huyu ndio Jonathan wangu. Mungu aliniconnect naye kwa ushirika wa mapasta tukakaa. Kumbe Mungu anatafuta tu. Mwambie jirani yako tafuta mtu. Simwambie jirani yako tafuta mtu. Siseme haleluya. Tafuta mtu katika maisha yako ambaye atasimama na maisha yako. Tafuta mtu, usikae peke yako kwa kanisa, usitosheke na kanisa. Tafuta mtu wa kusimama na wewe kama unataka maisha yako yabadilike. Nilikuwa ni mtu bure, leo ninavaa nguo ya zamani. Nilikuwa ni mtu sifai. Hii kichwa ilikuwa sita. Naona hii kichwa ilikuwa sita. Saa hii kamoja kasema kako na kamuke kazuri kama wewe ya Mungu. Hivyo ndio mimi naambia washirika wangu. Hata mkiona mke wangu ana madoido ya kuja hapa mbele, maana anajua Elisha alioa one wife, not two. Sema haleluya. Na hata nikiwa natembea mtaani utanipata na pastor. Bwana asifiwe. Hata nianga na Biblia yangu iko pale ni kubwa ndio hii. Hiyo ndio yangu haiko kwa simu, yangu iko kwa Biblia yenyewe. Maana ndio iko na uhai. Tuseme amina. Kwa nini mzee wako haogopi? Maana wewe ndio mrefu kuliko yeye. Wewe unamtukana, akikuongelesha vibaya, badala unyenyekea kama mtu aliokoka, wewe unamrushia maneno. Na vile ujuangi na wewe ulizaliwa. Wewe.
Utatoa ile tabia za kwenu upeleka kwake. Mwambie jirani yako hapana. Kwa mtu ambaye si wako unanyenyekea. Bwana asifiwe. Wake wengi wanaacha kwa sababu ya midomo kaya, kerekoria. Kila kitu aongelea kama bata. Bata unajua anakulanga kila kitu ile anaona. Sasa wanawake wengi wako na hiyo midomo. Takupiga wewe alafu nikufungie dela. Unafikiria unifungie dela wewe? Huyu mama, hebu angalia huyu. Ati mimi nikiangalia huyo mtu mrefu utampiga wewe. Mimi nakukanyaga katikati ya kichwa watu wakukuja uko moja. Hebu inua mkono wako sema Bwana Yesu. Hey, nibariki siku ya leo. Wangapi wamebarikiwa? Amen. Kama umebarikiwa, sema haleluya.
Kuna watu hapa Mungu atawabariki lakini nyinyi ni wagumu. Narudia tena message. Nyinyi mmebarikiwa lakini mko wagumu. Wasichana wale wako hapa, si ati mabwana hawako. Sasa wewe kama wewe unakula sadaka uombei Bwana akuja kanisani, atakuoa vipi? Na huko nje hakuna mabwana, kuna waizi, wakora, wanyang'anyi, wavutaji wa bangi, wakulaji wa unga. Sasa badala waombea waje hapa kanisani wakufanya. Wewe ni mrembo mama. Lakini shida yako si ati urembo, wewe si mrembo, ulizaliwa na mamako mtu mzuri. Lakini shida yako umeingia kwa TikTok mpaka umeingia kwa WhatsApp.
Sema ya! Mpaka unasahau ya kwamba wewe umezaliwa na mtu na inafaa uolewe na mtu. Sema amina. Sema amina.
Mambo mengine lazima tupunguze. Mpaka kwa kanisa tupunguze mambo mengine. Hata wasichana, hata vijana. Ya, mnapunguza mambo mengine. Usikimbilie simu tu, simu tu kubwa. Punguza mambo mengine. Kuna wanaume hawapendi mwanamke mwenye kupenda simu. Wao nafikiri kwa nini hujapata mpaka leo? Problem tu ni nini? Si ati uko na shida mama, hata huna dhambi, hata wewe una hata huna shida, shida tu ni nini? Sema haleluya.
Pastor amepanga kesha.
Wewe uko kuangalia wale vijana wa Gen Z wanatembea tukutuku kwa simu usiku na bata imepangwa kesho. Sasa wale watakusaidia nini? Na wao wako kwa mambo yao. Pastor amesema tuje kesha. Kesha ndio inafungua watu wakuje kukubariki. Bwana asifiwe. Sasa wewe uko kwa simu. Wewe hujaanguka, mimi sijasema umeanguka, lakini problem ni simu, maana wewe umeweka akili yako yote kwa simu. Ukasahau mpaka maumbile yako ya kwamba wewe
Unafaa kuwa mtoto wa mtu na uzae na uwe mke wa mtu. Sema amina. Mimi ninakutabiria mwaka huu. Mimi ninakutabiria mwaka huu. Huu ni mwaka wako. Huu ni mwaka wako. Ni mwaka wako.
ya. Si mzuri kuja kwa kanisa ati kanisa hakuna ushuhuda kwamba fulani ameolewa. Hii kanisa inafaa maharusi tuondoe mwaka huu kama maharusi kama 10. Ya, pastor aliita anaambia mtumishi njoo, kuna harusi ya fulani, kuna ya fulani. Twende kazi. Bwana asifiwe. Mambo mengine tunakutanana nayo wapi? Huko mbele mbele huko. Mimi niliambiwa na bishop wangu, ukitaka ubarikiwe ukiwa kijana, kuna vitu vitatu inafaa upunguze. Maneno na ugumu wa roho na roho ya kutotoa fungu la 100
Juu ya kanisa lako. Yerusalemu ni kanisa imebarikiwa.
Mko na mateenager. Mimi hata nimeshangaa, mimi tayari niko na kitu ya kuhubiri. Pastor si ati mimi nilikuwa nimechapa ta ujumbe tayari hapa. Nimeona mama fulani hapa anampa mtoto wake shilingi 10. Ati na ni mkubwa wa kanisa. Hebu niambie wewe. Hapa mimi nakaa 10 shika. Kwani unafikiri ni Catholic? Hii ni Jerusalem.
Tuseme amina. Sema haleluya. Sema hiyo tabia kuanzia leo ikome katika.
Haya, wacha nikupatie neno kwa dakika 15. Nikupatie neno.
Wewe mwenye kusoma nisomee. Na ikisema ni wewe, ujue ni mwaka huu ni wako wa kuvaa pete. Kama si huu, uza simu upate bwana. Sisi nakwambia kabisa mimi. Si ati nakupembeleza nikikwambia, na si ati nakuogopa nikikwambia. Ya, vitu vingine vinafunga watu waliobarikiwa na Mungu, baraka zinazileke kwa sababu wewe ndio umejiingiza hapo. 16 mstari wa 9 inasemaje? Mtu anisomee.
Amen.
Soma. Wakorintho wa kwanza 16:9 inasema nini?
Inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Nasema Hebu angalia, sikia. Mimi nataka wakati anasoma na sisi tuinue mkono hii ya right. Wakati anasoma sisi wote tuinue mkono ya right. Endelea. Ehe.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana.
Mwaka wa 2025 mlango imefunguliwa mbele yako mama, lakini kuna maadui wanakupinga kuanzia siku ya leo. Wale wanakuzuia mlango yako isifunguke. Leo ninatabiri ya kwamba kila dirisha lazima kifunguliwe katika jina. Maana baraka zimeachiliwa tayari, lakini sasa baraka ikiachiliwa kwa mtu mgumu atapata nini? Hata kazi, kuna watu hapo wanalia kazi. Mungu ananiambia kuna mwenye kupeana kazi ni Pastor John, sio Bishop, ni huyu. Ukuja hapa kwa kesha, uje kwa madhabahu, uje upanguze kanisa, unyenyekee kwa Mungu. Ya, uangalie pastor wako amekula nini, uangalie atafanya nini Sunday peke yake. Mungu anaachilia neema. Sema haleluya.
Haleluya.
Wacha nikupe ushuhuda. Wewe unajua unashangaa nikisikia mimi ni Maasai. Mimi unaona na kuongelesha mwaka wa 2023 tarehe 1 Mungu akaninenea neno la mwaka. Akaniambia wao washirika wako wewe iko nayo. Ile watu wamedharau wewe na leo wanashangaa na wewe umekuwa na kanisa. Mimi atabariki watoto wako, atapeleka nje ya nje ukule fungu la kumi. Kwa matroni wangu wa kanisa ni anaitwa matron ama anaitwa treasurer. Treasurer wangu wa kanisa. Nikamwombea tarehe 1. Tarehe 2 akapigiwa simu, kumbe alikuwa ameapply. Simu si mbaya mama. Kumbe alikuwa ameapply kazi. Sikia. Ameapply kazi kitambo nje. Sasa alikuwa ameapply kazi ya inaitwaje? Hii kazi ya kutengeneza sijui nini nje. Miaka nenda rudi. Sasa tulikutana na yeye, mimi nikamwombea. Na Mungu akaniambia mwambie kuna watu hapo watasafiri na ndege. Hivi tunaongea mimi nakulanga fungu la kumi la Dubai. Tuseme amina. Unauliza ati pasta mbona anavaa kiatu kizuri? Sasa mimi niko na mshirika ananitumia mamilioni, shida iko wapi? Na wewe ni mgumu tu. Ukipewa na ule mzee wako mokora mlevi mtaani 50, huyo. Huyo. Wewe ndio unajua kumeza viazi barabarani. Amen. Sasa kasirika tu. Mimi kwani najali hata ukikasirika sina kueleza kweli. Mpaka watu wanaona wewe umeokoka lakini ni mlafi. Bwana asifiwe. Na kuna heshima Mungu amekupatia. Mtu aliokoka amepewa na Mungu ulinzi fulani. Hata watu wakikuona huyu mtoto ukimuona huyu tayari. Huyu mtoto mimi simjui, lakini mtoto nikakutana naye na mimi nimeokoka na ameokoka. Ukimwona mtu ambaye ameokoka kuna ulinzi fulani unaonanga mpaka hata wewe unaanza kufikiria, hey, yule mtu ni mdogo lakini Bwana, yani kuna ulinzi. Bwana asifiwe. Wewe ni hivi. Na kibagi kikubwa haina kitu ndani. Kibagi kikubwa. Kuna mlango imefunguka mbele yako. Lakini hiyo mlango pasta, lazima washirika wako hawa waifanyie hiyo mlango kazi ndio iwapatie baraka. Sema haleluya. Mungu baraka mbele yako. Huu ni mwaka wako. Wale wasichana wako kwa hii kanisa, huu ni mwaka wa Esther kuingia kwa palace ya mfalme. Hujasikia? Hujasikia hiyo? Huu ni mwaka wenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si mzuri watu kukaa kanisani hawabarikiwi. Lazima uwe Kukua. Watoto wanazaliwa, watu wanaolewa, wanazaa mapacha manne manne. Katika jina la Yesu. Kila pale unakaa, uko na watoto hakuna shida. Ni baraka, si laana. Nani anasema ni laana? Hakuna. Bwana asifiwe. Kama bwana wako hatalisha, Pastor John atalisha. Ndio maana Mungu amekupatia upako. Yeah, anasimama na wewe kwa kila kitu. Bwana asifiwe. Yale mambo hawezi pata, mimi siwezi kusimama na mshirika tu. Ni yale mambo ya nyumbani ya kwamba ni bibi ya mtu. Lakini kwa mambo mengine yote nasimama na wewe. Yes. Bwana asifiwe. Nakuombea, huwezi lala njaa nikiwa na pesa. Huwezi fungia nyumba nikiwa na pesa. Tuseme amina. Hebu ambia jirani yako, karibu sasa neema irudi kwangu. Sasa hapa Biblia inasema kuna mlango umefunguliwa mbele yako. Mlango mama lazima uifanyie kazi. Na kufanyia kazi ni kutoa fungu la kumi vile inatakikana. Usilete bahasha ya fungu la kumi hii, unaenda kutoa shilingi 50, unaenda hii bahasha imagine imetengenezwa na pesa nyingi. Hebu angalia hii dunia vile iko smart. Alafu unaenda unaweka maskini jeuri. Bahasha ni smart, lakini ile pesa unaenda kuweka hapa, hata mtu akifungua ati leo sasa mtanibariki na 50 50, shindo hiyo roho. Kwani hata ikikatika si mimi tu nitachangia hapa pesa ya kutoka. Angalia kitu kizuri namna hii. Naenda unaweka shilingi 50. Unaweka ngapi hapa? Uliweka ngapi hapa? Shika uniwekee yangu. Tuchukue bahasha. Weka yangu hapo. Mimi nimesha kwambia mimi ni nani. Mimi sikuweki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka zingine ni za kutoa jasho ndio upate. Sio rahisi. Bwana asifiwe. Unasikia Biblia inasema nini? Kuna mlango iko mbele yako. Milango ya baraka sio laana. Haya, kanisa la Wakorintho, Paulo alimwambia Timotheo, mimi nikiondoka baba, hii kanisa ni ngumu, lakini lazima Paulo uwe noma ndio wahubiria watu wa Korintho. Watu wa Korintho wanaenda kwa waganga na wako kanisani. Kanisa la Wakorintho wanaenda kwa uchawi, wanakula ramli ya watu. Kuna wengi hapa ati Waislamu wanafunga hiyo siku ndio unafunga. Alafu unaenda kula, inaitwaje ile chakula yao? Damu, pepo. Ati ndio unaenda unakaa. Ati leo sitaenda kanisani kwa sababu anti yangu leo anafungua. Pepo na wazimu wewe na anti yako. Yaani wewe usiende kanisani kwa sababu anti yako ule mkora, mkorofi. Anaenda kuabudu sanamu. Alafu wewe unamfuata unaenda kula takataka chafu, shetani ashindwe. Niseme tena. Shetani ashindwe. Sasa ile chakula ni takataka. Bwana asifiwe. Mimi mshirika wangu ukisema unaenda huko unaenda kabisa. Usije kwangu kanisani. Unakuja unatapikia watu matakataka. Nani alikwambia uende ukule? Sema yeye! Mtu aliokoka umeokoka mpaka na kukula kwako. Heri ulale njaa, lakini usiende kula chakula ya chafu. Wewe unaambia watu wamefunga na watu hawafungangi, wako kula mandazi pale feri kila siku. Alafu jioni wanasema wanateua, nasema ati salama lama ya tumefunga. Pepo. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie kama uko hapa. Wewe, mwambie jirani yako kama uko hapa. Si umesikia? Basi jaza. Kama umesikia ufanye nini? Watu wanakuja kanisani kila Jumapili, wewe ndio kweli ndio kuna sukana Kaloleni. Kila mwaka haishi, unaenda Kaloleni, naenda nyanya yangu ameumwa na kupe. Mimi katika nyanya yangu ameumwa na kupe na kibagi kikubwa hakina kitu. Alafu unakuja kwa pastor, pastor. Pastor anakuja hata una appointment dadi, nimepatikana na dharura nitaenda. Anakuja Jumapili kanisani akiwa amevaa dera.
Sema haleluya. Pastor akiuliza ni nani alikuwa hapa Sunday? Ni Mama Charo. Ulienda wapi? Nyanya yangu aliumwa na kumbe kwa mvua. Kakufa, awekwa pale naitwaje? Nguu tatu. Kwa pale imeenda. Na Yesu alisema nini? Wacheni wafu wazike wafu wao.
Wewe una mamlaka gani ya kwenda kuzika nyanyako aliyokufa? Una mamlaka gani ya kuzika? Ati unaenda kulia pa. Ametuacha, ametuacha na aliwaacha na uchawi.
Sema haleluya.
Kuna baraka za watu wa Mungu wanakosea baraka na mmepewa, lakini sasa hamupati kwa sababu mnafanya kazi ya Mungu kiholela.
Na Biblia inasema heshimuni siku ya Sabato. Hiyo siku ni siku ya watu
Unaona mimi niko hapa. Pastor wenu ameniambia sasa utatuhubiria mpaka saa ngapi na hapa tunatoka. Nikamwambia mimi niko hapa hata kama kesho saa 10. Bwana asifiwe. Sivyo ndio nimekwambia. Hata kama ni kesho asubuhi saa 10. Mimi niliaga mke wangu tayari. Unajua huyu ni mwanajeshi. Nilimwambia mimi nikienda usinihesabu chakula jioni maana hujui
kama nitafanya nini, nitarudi.
Yes, maana mahali, yes, pastor ni askari. Yeah, unaweza kwenda ukute feri ndio inazama umeenda naye. Na nani unajua uko ndani ya feri. Mimi sisemi utakufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujipange kwako ukienda kanisani. Bwana asifiwe. Na kuheshimu siku ya saba. Mlango imefunguliwa hapa mbele yako ya baraka. Unajua hii neno mimi niliandika tarehe ngapi? Na hebu ngoja nikutafutie ni tarehe ngapi niliandika hilo neno. Mimi ninakumbuka mtumishi, siku hiyo neno Mungu ilikuwa ni Monday tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025, Wakorintho wa kwanza 16:9. Mungu akaniambia mimi mwaka huu nitakufungulia milango. Sasa mlango ya pili tangu hiyo neno nisome ni hii ya Jerusalem. Mlango ya pili nilifunguliwa Mchomoroni mahali panaitwa sijui Katana. Nikaenda kwa kanisa ya watu 300. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliposoma neno nikakumbusha Mungu, nikamwambia Baba, ulisema mlango mwaka huu ni mwaka wangu wa kutembea. Si unifungulie milango nyingi niende nikahubirie watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio nikakutana na mtumishi wa Mungu akanipokea. Amen. Hakunipa pesa, alinipokea, roho iliyo ndani yangu ikawa ndani yake. Amen. Akaniambia pastor, kuja kanisani uhubiri. Nilikuwa nikuja tarehe ngapi? Si hii ya leo, kuna wakati mwingine mkapatwa na msiba. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Akanipigia simu akaniambia, dadi, niko hata mbali ninaenda kusikana. Nikamwambia Mungu akupe faraja. Sema haleluya.
Sasa kuna baraka. Wewe unatoa shilingi 10 na wewe Mungu imagine hapa nikiangalia.
Yule aliyefiliwa na mtoto amekuja? Hakuja?
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu amefungua milango baraka mbele yako. Lakini sasa wewe ndio unafunga mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe ni mgumu. Utoi. Toa sadaka utoi. Lakini kichwa yako wengine wananyoa kichwa hapa kwa sababu ni nini lakini mbona mnacheka? Bwana asifiwe. Si ati ananyoa kichwa kwa sababu pesa iko, ananyoa kwa sababu hakuna. Manake kama hatoi kwa Mungu hata mguu wake inakauka.
Bwana akienda
Kutafuta kazi ya mjengo anakosa, anakuja jioni anakukula makofi kwa sababu wewe huombi.
Bwana asifiwe. Wangapi wananipenda? Bado unanipenda? Sema haleluya.
Kuna mlango ya baraka iko mbele yako, lakini hii mlango lazima mtu aifanyie kazi. Huwezi kuja hivi, lazima ufanye kazi. Lazima uifanyie baraka zako kazi. Kama unataka mume, wewe dada, kwani wewe unafikiria wewe ulizaliwa usiolewe? Ulizaliwa uwe mke wa mtu. Mwambie jirani yako, ulizaliwa uwe mke wa mtu na wewe uwe mume wa mtu.
Na hata shetani akatae, lazima wewe uolewe. Sema haleluya. Mwambie lazima uolewe. Hata kama hataki lazima uolewe.
Wewe badilisha kutoa masadaka ya shilingi 10 10 bana. Na kukula viazi ya 50, sadaka ni 10. Madam, hiyo bahasha weka pesa.
Kwako mimi sikujui, lakini nyota yangu iko kwako. Na nitakuachia kitu ambacho hajaiachia mtu kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na uache kupigana kanisani kama ni mtu hujielewi. Kuja kanisa ukijua kwamba hapa kuna baraka zako. Tuseme amina. Hapa kuna baraka zako. Yeah. Kuja kanisani ukijua unajua kwamba mimi chochote kiko hapa kwa hii madhabahu ni baraka yangu. Sema amina. Yeah. Hii kanisa, harusi ya hii kanisa haiwezi enda kuolewa kwa kanisa lingine, ni hapa. Ambia jirani yako ni hapa. Ya, si John ameshikana na Elisha. Nini wewe bana? Kitu gani wewe? Sisi hatutafanya nini? Kuna kitu Mombasa utaniambia mimi na Pastor John? Kuna ati county commissioner yupi? Yule mokora yule anaiba 50 50 ya matatu. Mimi naenda namwambia leta cheti ya msichana wangu bana afungwe, alafu acha kuniletea story, shika 5,000 hii. Kula. Wacha wasimu zako. Naambia secretary, andikia Pastor Masai barua maana huyu si mzuri. Na mimi si mzuri maana Yesu alinifanya niwe mzuri. Sema amina. Maana mimi mshirika wangu, mimi wazee wale wa kanisani kwangu ambavyo mimi nahubiria pastor, hawapigangi wake zao. Ukipiga mshirika wangu ndugu yangu tunakutana na wewe haiko. Serious. Mimi hiyo nilienda nikakata certificate kwa OCS. Kamwambia OCS baba hawa unaona hawa wakipiga mshirika wangu ati uje uniambie umepigwa. Wakora wewe. Utanijua wewe mimi ni mwanaume. Naja kwako mimi na polisi wangapi? Wawili. Na tena nikupeleka polisi alafu nikufungulia mashtaka mimi. Mnafiki mkubwa wewe.
Sema haleluya. Haleluya.
Usikubali kila kitu kwa kanisa ati mtu anafanya mshirika vile ati huyu mama wewe huyu ni wako. Mpige nisikie wewe. Bwana asifiwe. Manake huyu ni mtu wa maana sana kwa huyu ni mtu wa maana sana machoni pa kanisa. Kama hujajua wewe, ujue hivyo kuanzia leo. Bwana asifiwe. Ya, hawa ni watu wa thamani sana machoni pa Mungu. Mtu anaacha kwake anakuja kanisani, ni mtu wa maana. Mimi siku moja ndio nikakuwa mkali kwa hiyo mambo, nikaenda kwa OCPD wa Nyali. Nikamuuliza mkubwa wa polisi, baba, hao watu wanapiga piga washirika ovyo ovyo kule manyumbani kwa sababu ya mila zao. Dadi, si unisaidie mimi. Akaniuliza wewe ni kabila gani? Nikamwambia wewe ukiona ni kabila gani? Unajua mimi pia ni mjeuri kivyangu. Wewe ukiniangalia ni kabila gani? Unajua mimi simuogopi maana namjua. Yeye ni Mbaluya na mimi ni Maasai. Sasa hiyo kabila iko sawa. Akaniuliza wewe ni kabila gani? Nikamwambia ukiniangalia ni kabila gani? Akasema inaonekana hii ni ile kabila ya Ruto. Nikamwambia eh. Sasa hao watu wanapiga washirika wetu unaonaje? Ananiambia unajua nini? Ananiambia usiniletee mashtaka ya baba mzee kupiga bibi hapa. Hiyo kitu unamalizana nayo church. Bwana asifiwe. Tafuta huyo mzee, funga kamba kwa mkono na piga makofi yako kwa huyo mzee kwa ndio akuje kwetu. Aliniambia pia hiyo kitu aliniambia huyo mzee mwanzo mpeleke si uko na wazee kanisani wengine. Sasa wewe mwambia mama akupeleke kupitia kwa ndio yule mama arudi church. Sasa nyinyi muende kama polisi mumshike mumlete hapa. Tunafungia kwa ofisi. Tunamtandika makofi, mateke, mangumi, tukimaliza tunamwachilia. Sasa unajua ataenda wapi yeye? Yeye ataenda akitaki wa kani? Bwana asifiwe. Na ataenda wapi kwa yule hospitali, si ndio? Akienda kule hospitali atapewa kesi. Kuna mtu amekuja amesema amepigwa na pasta kanisani. Sio ulienda kwake. Sasa anamwambia iko wapi? Iko hapa. Sasa wewe unaenda kustaki pastor. Kiingia kwa ofisi yake, yeye anafinya alarm. Kuna alarm ya polisi. Anamwambia osi nini? Koplo wake. Kuja na pingu. Ile mokora inasumbua pastor ndio hii. Sema haleluya. Mambo mengine ni ukatae. Sema amina. Mambo mengine ni ukatae. Na ukikataa kiroho inakubalika kwa physical. Bwana asifiwe. Na sasa na unashukuru maana wewe Mungu amekupatia watu na wewe ni mtu unajua. Wewe unajua umezaliwa na ile kabila ya ile hii damu ya Masai hii inatoboa masikio unajua mambo. Unajua mambo. Wewe si mtu wa kawaida, mimi nakujua. Wewe si mtu wa kawaida. Watu tu wanakuangalia vile uko mdogo lakini wewe ule ni moto akotelea. Bwana asifiwe. Hekima. Kuna mlango iko mbele yako, lakini lazima ufanyie, mwambie mtu lazima ufanyie kazi. Lazima ufanyie baraka yako kazi ndio ubarikiwe.
Huwezi kubarikiwa mama kama ufanyii kazi.
Imagine mama, wewe huwezi kubariki mtu na hii simu. Ati niligharamika sana nikanunua. Kabambe unasema ni nini? Hata kabambe inazuia baraka yako kwa sababu wewe huelewi. Wengine hapa mko na vitu kwa nyumba, hata nguo zingine zinaliwa na panya. Haupeani. Na unaona mwenzako anavaa madera akizunguka hapa kanisani. Unataka anguke aumie ndio ucheke. Badala umuite umwambie mama, ama nimefanya mbaya kukushika? Ah, oh. Bwana asifiwe.
Biblia inasema Mungu anaangalia vile unatoa na vile unapeana. Sema haleluya. Yes, ndio maana Mungu akubariki. Lazima uwe mtu unaelewa.
Na hata hapa kanisani, hata kama wewe ni Asha, lazima utoe fungu la 10. Kama wewe ni kijana, lazima utoe fungu la na pasta abaanishe hii mabahasha nyingi namna hii na vijana wachukue fungu. Kwani vijana wangapi hapa wanatoa fungu la wewe unatoa fungu la 10? Iko wapi?
Sema haleluya. Niseme niseme?
Hakuna haja kuwa kanisani miaka wewe unatengeneza kwako, lakini kwa Mungu kuna poromoka. Na hapo ndio unachukua baraka ya mume, baraka ya shule. Hata hao watoto wadogo wako hapa, hakuna haja umpe mtoto shilingi 10 mama. Mpe mtoto shilingi 50. Wewe unapatia mtoto shilingi 10 wewe. Mgumu kuliko mkia ngiri wewe. Hata unashangaa wewe. Bwana asifiwe. Mama, si ni kweli? Kwenda Uganda ni pesa ngapi? Kwenda Uganda hapa Kenya ni pesa ngapi? Kutoka hapa kwenda Uganda ni pesa ngapi? Ati wewe huwezi simama na mtu hapa ni mshirika, lakini kwao ni Tanzania. Ati wewe mshirika uko na pesa nyingi, badala usimame na mtu mwambie nataka uende kwenu. Enda kwenu kaangalia watu wa kwenu, urudi Mombasa. Wewe ni mgumu mpaka pasta achangie huyo mtu 10,000 ya kwenda kwao. Na ni dada yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imagine na dada yako mnacheka na yeye, mnakaa na yeye, mnavuta mate. Kuna wengine hapo, wewe mwache kukula machapati.
Mnakuja kupatia macho kazi ngumu ya kupanguza uovu wenu. Shindwa katika.
Punguza. Punguza hizo mambo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa kanisani anything can happen. Nimekwambia dada, unaona hii tiles tumeweka hapa. Ni hatari sana hii kitu mnaona imewekwa hapa kanisani. Mchunge sana. Dera na kukula chapati nyingi na mayai nyingi. Ukija hapa kanisani, ruka, ruka. Badala acha apate pesa anapata mate yako anatupa. Alafu unaona ni kitu kizuri unafanya. Yaani wewe shetani ashindwe. Unajua sasa uko karibu kunikasirisha. Unajua niko karibu sasa kukasirika sasa. Eh? Alafu wewe unaona ni kitu kizuri unafanya. Bwana asifiwe. Wewe unaraukia chakula asubuhi unaona ni kitu kizuri unafanya kwa nyumba ya Mungu. Si poa. Mwambie jirani yako si vizuri.
Sema haleluya. Haleluya. Hebu inua mikono kama mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu Jehova. Nitafanyia milango yangu kazi. Nitafanyia baraka yangu kazi. Mungu harakisha. Mungu harakisha. Katika jina la Yesu. Mahali wale hawana kazi wanaenda kupokea baraka.
Pastor, mimi kuna watu leo nitapatia bahasha hapa. Hawatoangi fungu la 10, leo watabeba bahasha kwa lazima. Hapa. Mimi ninaona kuna watu hapa, amen, bure. Leo watabeba fungu leo. Utaletewa Sunday. Leo Sunday utaletewa fungu la 10, mimi nakwambia. Kuna watu hapa hapa. Hata yani wao wanaogopa kuchukua bahasha. Mimi niliokolewa chini ya miti bila nguo, nikaenda kanisani. Nikaokota shilingi 10. Pastor akaleta bahasha kama hii, akapita mahali niko na nimeokota shilingi 10. Wakati hiyo sasa nilikuwa Maasai kabisa, ule original. Kisu iko hapa na rungu. Nikaokota 10, sijui maana ya shilingi 10, nimekaa pale Nyali chini ya miti miaka 17. Bwana asifiwe. Nikaokota 10 na ilikuwa ni Sunday. Mimi niliokolewa kwa miti. Mimi siku hebu piga hiyo darama yako vizuri. Unasikia hiyo?
Kuna watu wameokoka na gharama. Mimi niliokolewa na neema chini ya miti. Chini ya miti nikiwa sina nguo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikapata shilingi 10. Sasa nikasikia pastor anasema leo watu wanatoa sadaka. Ai, nasema ama ndio na hiyo sadaka na ya. Na mimi niko na 10. Nimeokota njiani. Sina na kiatu, unajua ni ile ya pikipiki. Unaona hii mguu ya pikipiki? Wewe niangalie chini, ile inafaa ni ya Ruto. Mwambie jirani yako, Yesu akikuita lazima ashughulikie maisha yako. Siseme haleluya. Sema haleluya. Huu ni mwaka wako. Wewe ndio unataka kufanyia mlango yako kazi. Wewe ndio una imagine pastor anakuhubiria neno, lakini wewe unaona kama hiyo neno halifanyi kazi. Na wewe ndio unatakana uchukue ile neno ufanyie kazi. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Esther alipoingia katika palace ya mfalme Ahasuero, kuna kitu ilifanyika. Mwambie jirani yako kuna kitu ilifanyika. Mwambie mtu kuna kitu ilifanyika. Sasa mimi nauliza ni nini hiyo ilifanyika? Kuna kitu ilifanyika kwa Esther kuingia kwa mfalme Ahasuero. Ni nini ilifanyika? Simuongee, si nyinyi mnasoma Biblia, nini ilifanyika?
Esther alipata kibali.
Alipata nini? Kwa sababu gani? Kulikuwa na mtu anatoa sadaka kwa ajili ya nani? Ya Esther, maana wako katika utumwa. Bwana asifiwe. Mungu akampatia yule mwanamke sifa. Amen. Amen. Anza kutoa fungu la kumi, wacha stori ya kuhubiriwa fungu la kumi kila siku. Anza kutoa. Anza kupanda shilingi 500 hapa. Amen. Mama, unafanya kazi gani dadangu? Niambie ile kazi unafanya. Unieleze, wewe ni woka. Nieleze kazi gani unafanya. Nauliza kazi gani mwalimu? Daktari. Polisi. Ama unapiga viazi ya karai. Hata hiyo viazi ya karai iko na pesa. Sema haleluya. Ni kazi pia hiyo. Mimi hakuna kazi ya mtu wa Mungu. Nitadharau. Unaona unafaa vizuri maana Mungu amekupa hiyo neema. Bwana asifiwe. Usijidharau vile uko, wewe ni mtu wa maana. Na usione pasta kama nakuangalia kama usi wa maana. Wewe you are very important to me. I'm telling you. Na hata mimi sitaki kujua ni kabila gani, lakini you are very good to me. Amen. Mwanzo kuwa hapa kanisani ati nakuhubiria. Nasikia raha. Amen. Hata naona kama tuendelee endelee. Biblia inasema Mungu akampatia Esther kibali. Tusome. Hiyo ndio neno namalizia. Esther chapter 2 verse 15. Hiyo ndio namalizia. Kuna watu wanaenda kupokea kibali hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Wale watu wamekukataa. Leo ni siku yao. Leo ni siku yao. Ukitoka pande hii ya kesho baba, ukiamka kesho hakuna kung'ang'ana. Ukitoka hapa uende nyumbani, unaenda kwa kazi yako. Sema haleluya. Sema haleluya ya nguvu. Na wewe kama ni Esther na unataka mume, mwaka huu ni wako wa kuingia kwa pale. Fungua Esther chapter 2 verse 15. Hapo ndio namalizia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hata mimi siwezi kupata chini. Hata mimi si.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu soma. 15.
Kitabu cha Esta 2:16 inasema, 15 inasema, hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili,
15. Sikiza ile neno vizuri vile nasema. Sikiza vizuri. Soma tu. Wewe soma tu. Sikiza hiyo neno vile nasema.
mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kwa binti yake ili aingie kwa mfalme.
Ili aingie wapi? Kwa palace. Mwambie jirani yako mwaka huu ni wako. Mwambie jirani yako mwaka huu ni wako. Na kama si mwaka huu, hiyo ni uongo wa shetani. Mwaka ni wako huu. Soma.
Amen. Yeye hakutaka kitu.
Sikia vile Esther alifanywa counseling na mjomba wake. Wakati alipo maneno yale mnaambianga watoto wenu wa kisichana. Oh my God. Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai alikuwa amemwarifu, ukisema wewe ni Myahudi, hao watu wa Babeli watakuua. Sasa usikubali chochote kule kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anaandaa mtoto wake Wewe unaandaa wako kwa TikTok na mambo ya Gen Z, shindwe hiyo roho. Twende.
Yeye ila vile vilivyoagizwa na Hegai.
Kutaka kitu. Sikia, vile alivyoagizwa ni Hegai. Hegai alikuwa ni msimamizi wa wanawake wa kifalme.
Yes.
Si ni kweli?
Ndiyo.
Hegai alikuwa ni msimamizi wa wanawake wa kifalme.
Wa kifalme.
Biblia inasema Esther, kabla dada yangu hajasoma, Esther alipokea kibali kwa huyo Hegai mwanzo kabla hata kufika kule. Hegai alipoona Esther akaona,
Mfalme wetu amepona. Sema nimeingia pale, sema nimeingia, sema nimeingia, nimeingia kule inatakikana katika jina la Yesu. Hebu inua mkono, sema mwaka wangu huu, huu ni mwaka wangu katika jina la Yesu. Wale walinidharau, ni mwaka wangu huu, huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wako wa kuingia palace, wa kuingia kwa baraka, wa kuingia kwa neema yako. Hata kama ni kazi unataka, dada yangu, unaenda kupokea. Hata kama ni Bwana unataka, Mungu anaenda kukupa katika jina la Yesu kile ambacho unataka katika maisha yako. Huu ni mwaka wa Esther, huu ni mwaka wa kibali, huu ni mwaka wa Bwana wako.
Malizia.
Ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake.
Hebu sikia, mwenye alikuwa analinda wanawake. Kwa hivyo kama wewe si mfadhili hauwezi ingia pale. Lakini Esther alifanya nini ndio upate nini alifanya? Katikati ya maadui.
Amen. Amen. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona.
Inua mkono wako juu namna sema Bwana Yesu. Inua mkono kama Bwana Yesu. Oh, mimi ni Esther. Kuanzia leo wakiniona, siongee, sema kuanzia leo. Kuanzia leo
Mimi ni Esther na baraka zangu naenda kupokea katika
Biblia inasema wale wote waliona Esther akiingia kwa mfalme wakamata. Hata huyu maskini anaingia kwa mfalme wakamata. Hegai akasema huyo huyo mnamaka, huyo huyo ndio atakuwa bibi ya. Kama nyinyi wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
mwaka nyingi umefunguliwa mlango mbele yako, lakini bado unang'ang'ana. Kuanzia siku ya leo hakuna kung'ang'ana tena, hakuna kung'ang'ana tena. Sema haleluya.
Huu ni mwaka si wa kuchekwa, ni mwaka wa kuingia pale. Na ukichukua hili neno unajua itakuwa baraka kwako. Ndio. Kuanzia leo ukienda jioni, ukianza kusoma kabla hujalala, soma Wakorintho wa kwanza 16:9. Soma Esther 2:15. Sema amina. Bwana asifiwe. Na ukipata Bwana wewe unataka Bwana ulete kwa pasta. Kansela wako wa kwanza ni pasta. Bwana asifiwe. Siende huko. Wapi? Wapi? Kwa TikTok.
Sema haleluya. Wakashangaa. Amen. Biblia inasema
Ule msichana ile kile kinanifurahisha
katika hilo neno ati mjomba wake alikuwa amemwambia kitu, amemwambia sikia, usiingie kwa TikTok sana, tuko katikati ya Babeli, usiingie kwa TikTok sana, maana ukiingia kwa TikTok tutaangamia. Sasa
chunga TikTok. Wewe ukiambiwa chunga TikTok ndio unatoa macho makubwa kama panya. Huyu mama, hawa kina mama siku hizi wanaongeanga, wanaongeleshanga wasichana vibaya. Unaongelesha mamako hivyo na ujeuri na una kitu wewe. Na mtu anakuambia kitu ambacho anajua ni hatari katika maisha yako. Tupiga makofi kama unaona. Sikia maneno ya mtu, sikia maneno ya mzazi wako, sikia maneno ya pastor. Pastor akikwambia vijana wote wakutane hapa kanisani wakuja wacha kanisa. Mwanzo unajua inatakana kwa hii kanisa uwe unaosha mara tatu kwa mwaka kila siku hapa. Hiyo ndio kazi yako. Kwani urembo ni wa nini? Kama huna bwana, urembo kazi. Tuseme amina. Tuseme amina. Kwani urembo ni wa nini kama wacha kanisa? Mungu akuletee bwana kwa kanisa. Bwana asifiwe. Hakuna mwanamke anaheshimika akiwa anatembea mtaani kama muuni.
Lazima uwe na bwana ndio uheshimike. Ndio watu waseme huyu msichana wetu ni mzuri. Bwana asifiwe. Kazi ya wasichana pasta ni kuosha kanisa bwana. Hawa unaona hawa. Mimi usiniambie story ya mtu mrembo ni. Mrembo ni kitu gani? Jioni hapa mlete hizo manywele zenu za urembo hapa. Jana mkija hapa kanisani msivae madera. Mvae vinyasa maana hapa ni kuosha. Sema haleluya. Oi. Hapo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ya maana unajua unapanda mbegu ambavyo utapandia watoto wako. Nani anajua kama wewe ndio utaolewa mwaka huu uzae watoto wakuja unafanya kazi kwa nyumba ya Mungu. Na mtoto wako anakusoma, anajua mamangu alipatikana kanisani akiosha kanisa. Wewe hutaki. Wewe ukitoka kazini unakimbia kwako kwenu nyumbani alafu unaweka juu ya sofa set mguu. Ni TikTok tu, maneno hata haina mpango. Ati unangoja mpaka mama kanisa akupigie simu, Bwana asifiwe na dada Rachel. Ndio uacha kanisa wewe una wewe mgonjwa kichwa wewe. Bwana asifiwe. Yeah, unafaa ukuje hapa akusaidia kazi. Huyo ya kwanza wana sacrifice na mabwana zao. Bwana asifiwe. Mimi wangu hata kanisani siwatumii kama vijana. Vijana kwangu wana mashida. Ndio nikusimamia harusi. Mpaka kwangu uacha kanisa na kinyasa. Ile mimi nilikuwa we nilikuwa na shida mimi nikiwa kijana kwa kanisa letu la Full Gospel. Tulikuwa tunafanya kazi mpaka nikasema kwani mimi nimekuwa mtu ama nguruwe. Sasa anakwambia sikia, mimi sijakuleta kwa kanisa, ni kanisa iwoje vitu ya watu 800 iishe kuanzia saa 12 mpaka saa 3 ya usiku. Jana nakwambia mimi, haya, kwani mimi ndio niliwaita? Wewe nini? Mimi nilikuwa nakulianga trosa. Maana nilikuwa nishabarikiwa, nilikuwa Mungu ameniinua. Sasa nimekuwa chama wa vijana Full Gospel mla leo. Mimi nilikuwa chama wa vijana. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akanipatia Esther wa ng'ombe nikafunga harusi pete hiyo hapo. Amen. Ya, nilikuwa naosha kanisa. Nilikuwa nafanya kazi ambazo hakuna maana. Bwana asifiwe. Ya, huyo pastor wangu ndio alinifungia harusi. Kati nilipeleka msichana kwa pastor. Akasema, "Yero." Namwambia eh. Leo naleta Esther unaoa? Namwambia eh. Ah! Wewe. Namwambia eh, dadi nimeleta. Uko na nyumba hapo? Namwambia niko chini ya miti. Ah! Bishop ndio anamwambia niko chini ya miti. Mimi namwambia bishop wangu niko chini ya miti. Sasa akauliza msichana, maana kwa msichana na mimi wao walikuwa kwa kanisa ya Rasco na sisi tuko Full Gospel ya Kisauni. Sasa akauliza msichana, sasa wewe nawe umekosa mtu akukuoa? Sasa mtu hana nyumba, hana mkeka, atakuwa wapi? Msichana akakasirika. Akasema, ah, mimi hata sitaki mambo yako pastor wewe. Akaondoka. Akaenda sasa msichana akasema, na mimi sitakuja kwako tena. Sasa ule pastor mwenye kumkosa msichana mke wangu ni ule mahali mimi niliokokea. Yule wao ni bishop ndio wapasia wa hiyo makanisa. Msichana akaniambia, wacha mimi napatia wewe hekima moja. Mimi mke wangu, wacha nikwambie, hii sarakasi mnafanya kwa makanisani ya vijana na wasichana si vizuri. Msichana wangu, mke wangu aliniambia mimi nikiwa kijana, akaniambia sikia, mimi nimesikia sauti ya Mungu ikiniambia wewe ndio mume wangu, na mimi nitahakikisha hata kama kwetu ndio wanapeananga watu pesa ya msaada, wewe utanioa bila pesa, na wapende na wasipende. Akanipatia mke wangu idea akiwa msichana, akaniambia nenda utafute nyumba ya shilingi 500, mimi nitapatia 500 na ununue mkeka. Sasa unaona mwanamke ni kitu mtu hana maana wewe. Mwanamke ni kitu ina maana sana. Akaniambia nenda nikupatie 500 uende ulipe nyumba Soweto. Kuna kijiji kiko Nyali kinaitwa Soweto. Matope matope inalipwa shilingi 500. Na nikafanya hivyo. Kaenda nikaomba rafiki yangu mkeka, nikaenda kwa nyumba ya matope. Nikalipa 500 ya mke wangu. Sema haleluya. Siku ndugu zangu wametoka na magari Nakuru wakija kwangu. Mimi nimepitia mambo wewe. Hata mwingine sijui kama itasema lakini itabidi iseme maana ni ushuhuda. Sasa siku ndugu yake anakuja maana ndio tajiri na Nakuru.
Na shida wewe. Alikuja na ndugu yake mdogo, ndugu yake ni mwalimu wa university ya Mombasa, anaitwa Ngera. Wakaja wakifuatana. Sasa ule mkubwa wanakuja kuangalia mali semeji yao anapeleka. Nikaepa. Nilipoona watu wanakuja baba, nikaepa, nikamwambia sema haleluya. Nikapata mama mmoja Mkikuyu akaniambia, baba, akaniambia, Yaro, hapana kimbia. Enda pale pale kwenye aibu ndio Mungu atajitukuza. Haleluya. Nikarudi, akanitia moyo, hakunifunga, akaniambia, usiogope. Si vita unafanya. Si ni mambo ya ndoa eh. Kama mwanamke amekupenda baba, hata kama ni kwa shimo mtaingia. Na ni hivyo. Ule mama akanieleza pale. Hata unajua ninakaa miguu inatetemeka. Sijui kile kitasemwa. Sasa yule ambaye alikuwa roho yake imependa mimi, ameona Mungu wangu ndani, ni wa PCA. Ni huyu ambaye anafuatana na mke wangu. Sikia, mwambie jirani yako kuanzia leo watakukataa wawili, lakini mmoja wao. Haleluya! Sema haleluya! Yule ambaye anafuatana na mke wangu, huyu mkubwa, kwa sababu amekasirika mahali ameona huyu hapa kuna shida, amejaa kasirika tayari. Alipokasirika akamwambia kwa Kikikuyu, mwire ongea na umokora huyu. Na ule ananga maneno mengi. Sasa huyu ndio akanisalamia. Akaniambia habari yako nzuri. Wewe ndio unaitwa fulani? Nikamwambia eh. Nyumba iko wapi? Nikamwambia nyumba si hapa. Najua siongei, sijui kile kinatokea. Sasa kile kilinisaidia wakati nimemwambia nyumba ndio hii hapa, nikasikia kitu kingine inakuja kwa kichwa inaniambia, simama imara, mimi nitakubariki, mimi ndio Mungu wako. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Yale maneno unaona mimi nakwambia hapa ni kitu real katika maisha yako. Ile mlango inafunguliwa mbele yako ukisimamia vizuri, mwaka huu ni wako. Sasa msichana wangu nikimalizia ushuhuda ndio nimkaribisha pasta wangu hapa, ndugu yangu hapa. Msichana wangu alipokuja alikuja na kina mama watatu. Hawa kina mama watatu, mmoja ni wa na kabila yetu na wote ni wa Full Gospel. Huyo mama wa kwetu ndio alinisaidia kwa hao watu walipoingia kwa ile nyumba. Alipoingia yule mama wa kwetu, yule ndugu yake bibi yangu, mke wangu, si bibi, wewe mimi sina bibi, mimi niko na mke. Kama unaitanga mke wako bibi, shindo hiyo roho katika mke wako si bibi, ni mke. Mabibi wako kwa mabaa. Tuseme amina. Sema amina baba. Huyu si bibi, huyu ni mke wako. Ya, mtu anakuzalia watoto si bibi, ni mke. Mabibi wako Casablanca, tuseme amina. Kama kuna watu wa Casablanca wako hapo, uko hapo na wale wa Casablanca. Sasa bado nyinyi mnijibu mnanicheka. Hata mkinicheka mimi ndio mtanikasirisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa yule mtu akanisaidia ni huyo mama. Sasa iliposemekana ataongea huyu mwalimu wa university alipoona akajua ni kabila yetu, sasa ndio akapumzikia ndugu yake akamwambia wacha huyu mama aongee. Sasa yule mama aliposimama tu akaongea na kuambia, akaongea akanitia moyo. Na yule alikuwa Mkikuyu wa ako na mke wangu, akatia yale maneno muhuri. Bwana asifiwe. Ndugu ya mke wangu milionea aliuliza dada yake, ukaje kwa Kikikuyu unaolewa huku nikusemaje? Nani Mkikuyu hapa? Wali ka anamu ba. Wali kakoko akasema mimi niko hapa. Neke nawe. We, mke wangu anaitwa Esther. We Esther neke we. Akapiga mdomo akakaa chini. Akasema haya ongeeni basi na ndugu yako. Yeye aongei sasa. Nitakuja siku hiyo mtafanya mambo yenu kama najua sasa mwanamke ako na power kwa ndugu zake. Tuseme amina. Amen. Kama kuna kitu mimi nimeogopa ni wale. Hawa. Kumbe msichana bwana ako na power kwa jamii kali. Ndugu yake mkubwa ambaye aongeleshangi watu siku hiyo aliongea. Bwana asifiwe. Na wakati harusi yangu akaniletea 37,000.
Akaenda kule akafuatwa na Mungu wangu. Mungu akamwambia ukicheza mimi nakupiga kupitia ule bwana, ule shemeji yako. Ama wewe unacheza utajua hujui. Alimpigia dada yake akamwambia Esther, niombee sana. Na mwambie bwanako huyo ndugu anakuoa. Mimi naomba msamaha. Unajua ilikuwa vita kwake, alipoenda kwake mambo iliharibika sana. Maana unajua ilikuwa kwa roho wa Mungu, kwa sababu mimi sikuchukua msichana nikafanya mapenzi naye. Nimewapelekea wanipatie wao. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kibali ukipata kibali ya kupata mtu anakupeleka kwao.
Haleluya! Huu ni mwaka
wako bwana. Mwambie jirani yako huu ndio mwaka wako. Esther akaingia kwa pale. Unaona mtu alikuwa maskini kwa bidii, unaona vile huwa anafaa. Haya ni aje? Onaje? Hakuna mchumba hapa. Hakuna.
Wacha niimbe nyimbo. Akisema takubariki, nataka tuimbe. Ni yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Hata kama wewe ni Mganda na uko hapa unasema utabarikiwa, mimi nakwambia watakushangaa.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Sasa kuna kitu nataka tufanye. Sasa kuna kitu nataka tufanye. Watu wangapi wanahitaji baraka za mwaka huu? Wangapi? Kwani kanisa yote?
Amen. Hawa ni wale wa baraka wa mwaka huu.
Wangapi
hapa wanajua
ya kwamba hata tukaombewa namna gani haitatendeka? Yaani unajua kabisa, una hakika hata ukawekewa mkono ni Ezekiel, Bwana akimbia anarudi. Muongee, uko hapa na Pastor, uje usikize watoto wako ile mambo tunataka tufanye. Najua si mzuri wewe ukikaa usimama, kaa hapo usikize watoto wako. Kama unajua kabisa hata umeombewa lakini haitendeki. Uko hapa umejaribu kila aina ya kitu. Hata mzee amekuwa mlevi zaidi vile unakuja kanisani. Uko hapa, inua mkono yako. Lakini kwa mzee usiinue mkono kwa sababu wewe ndio una tabia mbaya. Ndio maana mzee haachi pombe. Wewe kama wewe mwenyewe ni mwizi.
Sasa unatarajia huyo mtu aache pombe aende wapi?
Kwa nini huyu wako ameokoka?
Tuwapatie wakina mama wengine siri. Waambie hawa.
Pastor, fanya huyu mama awe ndio guidance wa wengine. Yeah, huyu si alikuwa mlevi kama Subiri huyu. Si ndio? Hakuwa mlevi. Na hata wewe hukuwa mlevi. Na ile roho ya kwenu ya kutafuta.
Sasa unaniambia nini? Na ni kitu mimi najua. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Mtu ambaye ni barua kwa watu ni yule mtu ambaye unaona ako na ushuhuda wake hapa. Bwana asifiwe. Maana huyo mtu atasaidia wengine. Msikae katika mambo ya kawaida. Kitu ya pili, kama wewe ni kijana hujaokoka na unajua uko hapa kanisani lakini Casablanca usiku unaenda sana, inua mkono yako.
Mimi niko hapa na jawabu leo. Inua mkono yako.
Unajua ni wale kikwetu tunaita latori. Latori unajua ni wale watu wanazungukanga usiku.
Mchana ni watu, usiku ni mawa.
Inaitwa bana. Sisi kwetu shule tulienda juu wakati mmoja kwa
Sisi tulienda shule je?
Bwana asifiwe. Yeah. Kuna Bwana asifiwe.
Haya. Nataka sasa kanisa nzima msimame wote, weka simu yako chini, simama, shika mtu mkono, shika mtu mkono, simama. Mimi nataka kuombea, maana mumeinua nyote mkono, na mimi naachia baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika jina la shika mtu mkono katika jina la Bwana. Baba anasema ni asante Mungu, ninakuinua yako moja, inua juu katika jina la Yesu. Baba nasema ni asante Mungu, ninaachilia baraka, nimetamka maneno yako katika jina la Yesu. Hawa watoto wako hawa watakuwa kichwa wala si mkia. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba hawa ni kichwa, kama vile uliniokoa nikiwa si kitu, ukanifanya kuwa kiongozi wao. Baba, ninaomba kuanzia siku ya leo kwa hii kanisa Bwana, Yerusalemu, katika jina la Yesu ninaona maharusi, naomba neema yako kila mmoja aliyeshika mwenzake mkono, Esta akakubalike kwa nyumba ya mfalme katika jina la Yesu. Baba, naachilia baraka kuanzia leo. Mimi ninaacha baraka zako ile ambapo umenituma, mimi ninawaachia katika jina la Yesu. Hakuna kung'ang'ana tena, hakuna
Mazuri baba yetu.
Amen. Hallelujah. Ah, muongeze makofi bana. Amen. Hallelujah. Wangapi wamebarikiwa? Kaa chini, kaa chini tu. Kaa chini tu. Yes. Hebu ingia kwa begi yako. Ukiwa umebarikiwa kweli na umependa. Kawaida. Pastor yote anapokuhubiria usimwache akaondoka hivyo. Amen. Andaa. Mama, niletee kikapu hapa cha kubariki mtumishi. Akitembea kwa njia aseme hizi baraka nimezipata Yerusalemu. Amen. Amehubiri vizuri na mimi huwa napenda hayo mahubiri kuliko vitu vingine. Amen. Yes, wa kwanza Mungu akubariki sana. Ehe. Hivyo hivyo tu. Katika jina la Yesu, Mungu awajazie mifuko yenu.
Katika jina la Yesu. Asante Jehova.
Amen.
Simama tu na uone utabarikiwa. Simama hata kama huna pesa. Simama, weka mikono yako hapa katika jina la Yesu. Hata simu yako unaweka hapo ndani katika jina la Yesu.
Yesu ni Yahweh. Ngoja, ngoja, ngoja nakupatia namba yake. Yes. Hebu ngoja, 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 ngoja. Haya, wale ambao wanataka kutumana kwa simu yake, kwa laini yake, andika hiyo namba ni 0713, kwa Kiswahili ni 07 13
God bless you.
22
Amen.
42 ambayo ni 42, 13 ambayo ni 13. Narudia tena namba yake ya simu. Tuko pamoja? Unaandika? Narudia tena 0713 22 42 13. Narudia tena 07 13 22 42
42.
Pole pole baba.
13. Kwani una haraka gani? Una haraka gani hapo kwa vyombo?
La.
Kuna nyingine? Mwingine anasema haja nani? Aha. 13 22 42 13. Na kuna wengine hawajaduka na sijawaona. Kujeni. Yarese yani baba. Si unaona hiyo? Yarese yani baba. Yarese yani, yarese yani. Yarese yani. Yesu ni yarese yani. Yesu ni yarese yani. Amen.
Amen.
Bariki hiyo.
Baba, nasema asante. Hebu inua mkono wako namna hii. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo tarehe 25 maisha yangu ya fedha itabadilika katika jina la Yesu.
Maisha yangu ya yatabadilika katika jina la Yesu.
Tuseme amina.
Amen. Haleluya. Mama Elkana Treasurer muhesabie alafu muweke kwa bahasha, itakuwa vizuri. So unaweza appreciate tena makofi mazuri. Yes. Amen. Hiyo makofi haitoshi. Clapping your hands. Amen.